Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Semina ya imani hivi ni siku ya pili eh? Ni siku ya pili mwana wane. Ya nne. Ish. Inabidi nirudi ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatengeneza mazingira tena ya kurudi. Alimradi tunafahamiana na mwenyekiti na katibu ili tuje tuliendeleze. Bwana Yesu asifiwe. Na andiko la msingi leo kwa kweli nahitaji maji mengi kama bwawa la Nyerere. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo tumekuwa tuna hii semina kwa siku 4, kesho itakuwa ni ya 5. Andiko letu la msingi ambalo tulipewa na uongozi wa fellowship, Waebrania sura ya 10 na mstari wa 35, kama ilivyonenwa, mwenye haki ataishi kwa imani, na akisitasita roho yangu haina furaha naye. Nisaidie kumwambia jirani yako usisite site. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amesema katika neno lake na Roho Mtakatifu akakusaidia ukakumbuka kile ambacho Mungu amesema katika neno lake kwa habari ya changamoto unayoipitia, fahamu kwamba Mungu ni mwaminifu, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri ni kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 89, 33 au 34 au ni 34 na 35, anasema kwamba kwa nafsi yangu nimeapa kuwa sitamwambia mtumishi wangu Daudi muongo, sitalibadili neno langu wala kulihalifu neno au kulihalifu neno ambalo limetoka kinywani mwangu. Amen. Kwenye kitabu cha Isaya 55:11 anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, halitanirudia bure, bali litafanikiwa katika lile ambalo nimelituma na litatimiza mapenzi yangu. Katika kila situation ya maisha huwa mimi nasikiliza Roho wa Mungu anasema nini kutoka kwenye neno la Mungu. Kile ambacho kinasemwa ndicho ambacho nakishika, ndicho ambacho nakiamini, ndicho nachokiomba na kifikiri na kukikiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na namshukuru Mungu katika miaka 30 karibu na 2 ya kutembea na Yesu, imani imeenda kikua hatua kwa hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tukasema kwamba imani ipo kwa viwango. Imani iko kwa viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona labda tusome tena leo kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza, Warumi sura ile ya kwanza na mstari wa 17. Mtu wa Mungu wa thamani, haijalishi imani yako iko wapi leo, inaweza ikasogea hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lisha imani yako na neno la Mungu. Sikiliza mafundisho ya waalimu ambao Mungu amewajalia imani zao zinaendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena kwa kusema hivyo ninakumbuka, alafu Mwalimu Joshua utakumbuka pale mwishoni tena kuachia hii namba kwa sababu wanakuwa wako wengi. Unatamani kupokea masomo kutoka kwetu. Amen. Tunaachilia masomo kwa njia ya WhatsApp. Namba ambayo tunaachilia nayo masomo ni 0786 312131. Nirudie 0786 312131. Amen. Unatuma message ya WhatsApp, sio ya kawaida, ya WhatsApp yenye majina yako kamili, alafu utaanza kupokea masomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hebu tuende sasa kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 17, sura ya kwanza, nisamee, Warumi sura ya kwanza, ungekesha na Warumi 17. Warumi sura ya kwanza na mstari ule wa 17. Anasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo kuna toka imani hata imani, viwango vya imani. Na jana tuliangalia viwango viwili vya kwanza vya imani kati ya viwango 8 vya imani. Cha kwanza ni kutokuamini au zero faith, imani Sifuri. Na ushahidi kwamba imani huna ni ile hofu ambayo iko ndani yako, kwamba sijui itakuwaje, hivi itakuwaje, Mungu wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengine wengi, unajua watu wengi wanaomba wakisukumwa na uoga wa changamoto kuliko kuomba kwa kusukumwa na ahadi za Mungu. Isaya sura ya 43 na mstari wa 26 anasema kwamba unikumbushe. Anasema tuhojiane. Alafu anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unamkumbusha nini? Unamkumbusha ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi, mtu wa Mungu wa thamani, maombi ni kumsemesha Mungu ahadi zake kwa habari ya changamoto tunazopitia. Ile kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa 6 na wa 7 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Anasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapouthibitisha Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Kwa hiyo unapoomba hakikisha unaziomba ahadi za Mungu, unamkumbusha Mungu ahadi zake, sio unamkumbusha Mungu changamoto yako. Kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 18 na mstari ule wa kwanza, Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Na katika shule ya imani kuomba sio kupanga maneno kwa ufundi. Katika shule ya imani kuomba ni kumkumbusha Mungu ahadi zake. Lakini ni vizuri kabla hujaanza kumkumbusha Mungu ahadi zake, wewe kwanza amini zile ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile nimekuja kugundua kitu kimoja katika kutembea kwa imani, utanisaidia Yusufu. Mungu, kuna neno la Mungu linasema, Paulo akimsemesha Timotheo akasema kwamba hata tusipoamini Mungu anadumu wa kuaminiwa. Mungu anadumu wa kufanya nini? Wa kuaminiwa, kwa sababu hawezi kujikana. Hawezi kujikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anazungumza nafikiri kwenye kitabu kile cha Luka sura ya kwanza na mstari ule wa 45 anasema heri yake yeye aliyesadiki, maana atatimiziwa yote aliyoambiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile kwenye kitabu cha Waebrania 11 na mstari wa 11 anasema kwa imani hata Sara alipokea uwezo wa kuchukua mimba japokuwa wakati wake ulikuwa umepita. Unajua imani inakufanya uchukue uwezo wa kuzalisha matokeo hata kama wakati umepita. Mwambie jirani yako, Mungu akusaidie imani yako ikue. Imani yako ikue. Hallelujah. Umeipata Yusufu eh? Na Timotheo wa pili 2:13. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona level ya pili ya imani ni imani dhaifu. Imani dhaifu. Imani ipo lakini ni dhaifu. Haiwezi ikazalisha matokeo ambayo unatamani. Haiwezi ikazalisha matokeo unayotamani. Warumi 14:1 anasema aliye dhaifu wa imani mpokeeni, wala msihukumu mawazo yake. Kwa hiyo kuna imani dhaifu. Kwenye kitabu kile cha Luka 22 mstari wa 31 na mstari wa 32, maneno ya Mungu yanasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, shetani ameomba apate kuwapepeta kama ngano. Alafu akamgeukia Petro akasema, lakini nimekuombea wewe, imani yako isitindike, imani yako isifeli. Alafu akamwambia, utakapoongoka wasaidie ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo level ya pili ni imani dhaifu. Labda tuongeze na andiko moja, Warumi sura ya kwanza mstari wa 11 na mstari wa 12. Warumi sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Mtu anaweza akakuambukiza imani ukathibitika katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa, nipate kuwaambukiza, nipate kuwahamishia karama ya rohoni, ili mfanywe imara. Ni maombi yangu na dua, imani yako ifanywe imara, imani yako ifanywe imara, ikazae matunda kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, tutiane moyo, tutiane nguvu, kila mmoja na mwenzake, kila mmoja imani yake kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani kwa sababu inatembea katika maneno. Unakumbuka kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya 14 mstari wa 8 hadi mstari wa 10, pale Listra palikuwa na mtu ambaye alikuwa ni kiwete tangu tumboni kwa mamaye, hajaenda kabisa. Alikuwa akimsikiliza Paulo akihubiri, akifundisha, na Paulo akiona ana imani, kwa sababu imani siku zote inaambukizwa unaposikiliza mtu ambaye anayo imani anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna mama mmoja wakati nimekutana naye kwenye darasa la WhatsApp, sijakutana naye ana kwa ana, nilikutana naye kwa njia ya message. Alikuwa ananishirikisha kwamba alishapata ujauzito mara tatu, ujauzito mara tatu, na sasa na kila ujauzito uliharibika, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne ziliharibika, na sasa ana ujauzito wa nne, ni mwezi wa tano, na zile dalili zote za kuharibika mimba anaziona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji, sijui nifanye nini. Wakati namsikiliza, wakati nasoma message yake, likaja lile neno kwenye kitabu kile cha Kutoka 23 na mstari wa 25. Utamtumikia Bwana, atabariki maji yako, atabariki chakula chako, na ataondoa magonjwa katikati yako. Mstari wa 26, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Alafu ngumu zaidi kwenye sura ya 28 ya kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati anasema wanyama wetu hawataharibu mimba. Sasa kama mnyama haharibu mimba, inakuwaje mtoto wa Mungu haharibu mimba? Nikamwambia mama, hutaharibu mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikazungumza naye maneno ya Mungu, ahadi za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi tunavyozungumza ana watoto watatu. Watoto watatu. Ile mimba alijifungua, baadaye akaja akashika ya pili na ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Waibrania, samahani, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12 anasema, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Akasema, naona ufito wa mlozi. Akamwambia, umeona vema, maana ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Neno ambalo Mungu analiangalia ili apate kulitimiza sio ambalo liko kwenye Biblia, ni lile la Biblia ambalo liko kwenye mawazo yako, liko kwenye ukiri wako, liko kwenye maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unawaza nini? Unakiri nini? Unaomba nini? Unachukua hatua ukivuviwa na hofu au imani, utaona Mungu akitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hatua ya tatu, kiwango cha tatu cha imani, imani haba, imani kidogo. Sasa imani haba tofauti yake kidogo na imani dhaifu. Imani dhaifu, dhaifu maana yake ile unapotaka kuiachilia ifanye kazi inashindwa kwa sababu ni dhaifu. Unataka kuinua kitu unashindwa, ambacho unakiinuaga kila siku. Kwa nini? Wewe ni mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Imani haba ni imani ambayo haitoshi. Ipo lakini haitoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, inawezekana simu yako ikijaa chaji, kama iko betri iko vizuri, inawezekana inaweza kafanya kazi kwa masaa 8. Lakini ikiwa na jiwe moja itafanya kwa masaa 8? Hapana. Ingawaje simu imetengenezwa ili ifanye kazi masaa 8, lakini kwa sababu chaji haitoshi, haitaweza kufanya kwa masaa 8. Imani haba. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14, imani haba. Mathayo sura ya 14, Mathayo sura ya 14. Tusome mistari kadhaa pale, mstari wa 25 hadi mstari wa 31. Anasema, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Penda sana Yesu. Unaweza ukatembea juu ya bahari. Sasa sisi hatutembei juu ya bahari ya Hindi, bali tunatembea juu ya bahari zilizochafuka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahari imechafuka, lakini wewe unatembea, unasonga mbele. Unakuwa kama Shadrach, Meshach na Abednego walipotua kwenye moto hawakulia, wakaanza kutembea ndani ya moto. Mwambie jirani yako, tembea ndani ya moto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio umeachwa, eh? Umepigwa buti, unajifungia ndani, unafunga pazia, alafu unaanza maombolezo yako mwenyewe. Dada, oga. Dada, chana nywele. Vaa nguo yako nzuri. Nenda dukani kanunue kwa mangi, kanunue soda. Kaa pale. Huku unaimba Yesu wewe umwema, unakunywa Coca-Cola yako. Bwana Yesu asifiwe. Tembea ndani ya moto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaja anatembea juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, ni jini. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Umeona? Ukiwa na neno, kwa sababu alimwambia njoo, alisikia lile neno, akaliamini lile neno, na yeye akatembea juu ya bahari. Ukisikia neno, ukaliamini neno, utatembea katikati ya changamoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Imani haba inaweza ikafanya kazi vizuri kama ukiulinda moyo wako na mashaka. Sasa pastor, ninaulindaje moyo wangu na mashaka? Semesha mashaka yako. Mashaka anapokusemesha naambia hakuna, neno la Mungu linasema, alafu nasemesha mashaka yako ahadi za Mungu ambazo zimepanda imani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shida sio kwamba imani haba, shida ni kwamba ile imani haba akaona shaka. Mwambie jirani yako usione shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi tunaona shaka kwa sababu hatujaelewa vizuri ahadi ya Mungu iliyoachiliwa katika nuru ya changamoto tulionayo. Ahadi ya Mungu iliyoachiliwa katika nuru ya changamoto tulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 5 anasema, walimuinulia macho yao, nyuso zao hazikuona haya. Nyuso zetu hazitaona haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo imani haba sio shida. Semesha mashaka. Semesha nini? Mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kiwango kinachofuata cha imani ni imani itoshayo. Mimi naita tu imani, faith, imani inayotosha. Yaani ni imani ambayo ipo ndani ya maisha yako, inatosha, inaweza ikafanya matukio. Lakini hii imani itoshayo inafanya matukio ya kawaida katika maisha yako. Hutalala njaa, hutakosa hela za matumizi. Maisha yanaenda. Mwambie jirani yako maisha yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sina mambo mengi sana ya kusema kwenye level hii, kwa sababu hii level tulishaizungumzia. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo ndani yako una uhakika, unaenda zako, unasoma, unamaliza shule, hukamatwi hata somo moja. Ukikamatwa unarudia mtihani, unapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umekuja hapa kuchukua degree, unaondoka na degree yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Nilikuja hapa chuoni kuchukua degree, shetani nitakuvunja meno, ila degree naondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio imani inayotosha. Mwambie jirani yako imani inayotosha. Wakati wako wa kuoa kuolewa umefika, unaenda mbele za Mungu na kitabu cha Isaya sura ya 34:16, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkaone, hakuna mmoja atakayekosa kwako, hakuna mmoja atakayemkosa mwenzake. Unaenda kwa Mungu unasema, umesema hapa, hakuna atakayemkosa mwenzangu. Nataka mwenzangu, nionyeshe mwenzangu, macho yangu yafunguke nimuone mwenzangu. Unapiga na ndimi hapo na mfungo kidogo, mwenzako pa huyo anakuja. Unaoa, unaolewa, maisha yanaenda. Haleluya. Imani hiyo, hebu mwambie jirani yako imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona unatikiswa kidogo katika mwili wako katika swala la afya, unaambia shetani nikome, Kaa mbali. Imeandikwa kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Imeandikwa hamna mwenyeji wa Sayuni atakayesema mimi ni mgonjwa. Watu wakaa humo watasamehewa dhambi zangu. Nafsi ya Mungu muhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi. Unampiga na maandiko, unamfaya na maandiko 20. Shetani anasema hey, yaishe, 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 naondoka, naondoka. Imani hiyo. Hebu mwambie jirani yako imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ina operate kwa nguvu sana kwa kadiri ya ufahamu wa neno ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Level ya 5, imani kubwa. Hii level ni tamu sana. Imani kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio imani inayofanya exploits kwenye ufalme wa Mungu, kwenye taaluma, kwenye biashara, kwenye nyanja mbalimbali za maisha ya jamii. Watu waliookoka wanafanya vitu vikuu kupitia imani kubwa au imani kuu. Hebu sema imani kubwa au imani kuu. Wakati imani ni matokeo ya ufahamu wako wa neno, imani kuu ni matokeo ya ufahamu wa ufunuo wa neno la Mungu. Yaani unaenda level moja ndani zaidi ya neno, unaona kitu cha ndani. Andiko sio kwamba tu unalielewa, andiko linakusemesha. Likikusemesha linazaa great faith. Great faith for great exploits. Hebu sema great faith for great exploits. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mwanafunzi wa GPA zako, yani umezingua sana 4.8. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo umezingua kinoma yani. Bwana Yesu apewe sifa. Unatembea na great faith. Unasema mimi nachojua Mungu hana upendeleo, Mungu hajabadilika. Alimpa Daniel roho ya ubora, nami nadai roho ya ubora. Sio nadai. Mungu nasema mimi ninayo roho ya ubora. Natembea katika roho ya ubora. Ninatenda, nina akili na hekima kuliko walimu wangu kwa sababu ya roho ya ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia mwalimu ukinikalia vibaya na kutokea na 5.2. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Imani kuu. Hebu sema pamoja nami imani kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu na dua kuwaona vijana wa kizazi hiki wanatembea katika imani kuu, imani inayofunga vinywa vya simba. Haleluya. Imani ambayo inakata makali ya moto kama Shadrach, Meshach na Abednego. Imani ambayo wanawake walipokea tena wafu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani kuu. Sema pamoja nami imani kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye imani kuu tunamwona yule akida wa Kirumi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 na mstari wa 8 hadi wa 10. Yesu aliposema nitakuja nimponye, akasema mimi sistahili uingie chini ya dari ya nyumba yangu, bali wewe sema neno tu na mtoto wangu kule aliko, mtumishi wangu kule aliko atainuka. Maana mimi ni mtu niliye na mamlaka kama wewe ulivyo na mamlaka. Mimi na mamlaka juu ya maaskari, wewe una mamlaka juu ya magonjwa, una mamlaka juu ya vifungo, una mamlaka juu ya mapepo. Sio Yesu tu, na wewe pia una mamlaka juu ya magonjwa, una mamlaka juu ya mapepo, una mamlaka juu ya nguvu za giza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu limesema nimewapa amri, nimewapa ruhusa ya kukanyaga nge, nyoka na nguvu zote. Nguvu ngapi? Zote za yule mwovu, wala hakuna kitakachokudhuru. Hebu mguse jirani yako, mwambie wewe haudhuriki. Mwambie tena wewe haudhuriki. Wewe unafahamu kwamba Isaya 54 mstari wa 17 anasema kila silaha itakayofanyika dhidi yako haitafanikiwa. Kwa hiyo kila silaha ambayo shetani anaifanya juu yako haiwezi ikafanikiwa. Haleluya. Sio kwa sababu unajitahidi. Mungu amesema halo. Hebu mwambie jirani yako Mungu amesema oh. Yeah, that is great faith. Hallelujah. God says it, it settles it. Hamna ubishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akisema mbona unachelewa kuolewa? Nasema kwani nilikuwa niolewe lini mpaka unasema kwamba nimechelewa kuolewa? Neno la Mungu linasema atafanya kila kitu kuwa kizuri kwa wakati wake. Wakati wangu ukifika, Adamu wangu ataibuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kuchelewa. Mungu hakawii kutimiza ahadi zake kama wengine wanavyokuita kukawia, lakini ni mvumilivu kwetu, asitake hata mmoja aangamie, bali wote wafikie toba. Great faith imeelewa neno. Hebu mwambie jirani yako ni mtu ambaye limeelewa neno. Hey, anakula neno kama anavyokula madawa ya kulevya. Asiposoma neno anasikia, anaanza kuona withdrawal symptoms kwamba hey, ninaumwa nini? Kumbe sijasoma neno. Anakaa chini, kama yuko haraka haraka, anachomeka headphones kwenye simu yake, anaenda kwenye neno ambalo limesomwa analisikiliza. Yeye huyo yuko addicted to the word. Hebu sema addicted to the word.
Analewa neno. Na kama mtu anaelewa konyagi ananuka konyagi. Ukilewa neno akikugusa tu ni neno linatoka. Ni neno linatoka. Hakuna cha oh, maskini mimi, maskini mimi nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, japokuwa alikuwa tajiri, lakini kwa ajili yetu alifanyika nini? Maskini. Ili sisi kwa umaskini wake tufanyike nini jamani? Matajiri. Oh, amenikalia kikao. Ndio, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Yeyote atakayekusanyana juu yako ataanguka kwa ajili yako. Isaya 54 na mstari wa 15. Lewa neno ndio utatembea katika kiwango hichi cha imani kuu. Ufahamu wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa taarifa yako, Roho Mtakatifu ni roho wa imani. Hebu sema Roho Mtakatifu ni roho wa imani. Na huyo huyo ni roho wa neno. Huyo huyo ni roho wa kweli. Atafunua kweli ya Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema pale kwenye Wakorintho wa pili 4:13, kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalisema. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo tufanya nini? Tunasema imani inaropoka. Hebu mwambie jirani yako, imani inaropoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 5 na wa 6 anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, maana amesema anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, ridhikeni na vile mlivyo navyo, maana amesema hata waacha wala kuwapungukia, ili hata twathubutu kusema. Kwa hiyo kwa kuwa amesema twathubutu kusema. Hebu mwambie jirani yako, kuwa amesema na thubutu kusema. Na usikia sauti ya Mungu inatafutwa. Mwambie jirani yako sauti ya Mungu inatafutwa. Unaitafutia wapi? Kwenye neno. Unaposoma neno la Mungu unaitafuta sauti ya Mungu. Kitabu kile cha Mithali 24 mstari wa 13 na 14 anasema, mwanangu ule asali kwa kuwa ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sega la asali na asali ni neno la Mungu. Zaburi 19:10 anasema linakutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu iliyo safi. Ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amesema mwanangu ule asali kwa kuwa ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo. Kula neno, acha kusoma neno, kula neno. Mwambie jirani yako acha kusoma neno, kula neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na mambo ya mstari wa siku. Wewe uko Sunday school ya watoto wadogo. Soma masura kadhaa ya siku. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Be intoxicated by the word. Lewa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niulize dada, unasoma nini? Unasoma yani uko hapo unasoma kozi gani? Education. Uko mwaka ngapi? Uko education ni miaka minne mitatu? Mitatu. Unajua huyu alipo mwaka wa kwanza hivi si ndio mwanzo wa mwaka huu? Au ni semester ya pili? Okay. Kidogo kidogo ameanza kuelekea kufanania education. Lakini alipokuja hapa alikuwa hafanani. Lakini kwa miaka mitatu unapigwa maandiko ya education. Mpaka baada ya miaka mitatu you become education. Bwana Yesu asifiwe sana. Because that is the power of knowledge. Hebu sema the power of knowledge. Bwana Yesu asifiwe sana. You become what you eat. Kula neno, you become the word. You become the word. You become the word. Unasema hapana mchungaji, the word is Jesus alone. We. Kwenye sura ya 8 ya kitabu cha Warumi mstari wa 29, hawa waliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake wa pekee. Ina maana mwana wake wa pekee Yesu ni mfano. Sisi wote tunaumbwa kwa mfano ule. Kwa hiyo kama yeye ni neno na sisi ni neno. Lakini sasa yeye ni neno kwa asili, sisi tunafanyika neno kwa kulila mpaka neno linakuwa neno katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka 89 niliingia chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikiona ufaulu mzuri wa fizikia, kemia na hesabu. Nikaingia kusoma engineering. Niliingia darasani kwa miaka 4. Pigwa maandiko ya engineering. Baada ya miaka 4 nilitoka pale engineer. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kilinifanya engineer? Maarifa ya engineering. Maarifa ya engineering. Nini kitakufanya upone? Maarifa ya uponyaji. Nini kitakufanya utajirike mama? Maarifa ya utajiri ulio katika neno. Nini kitakufanya ufanikiwe? Maarifa ya mafanikio katika neno. The word causes you to become what it says. Neno linakusababisha uwe vile inavyosema. Kula neno alo. Mgeukie jirani yako mwambie kula neno. So unashika tu Biblia pa, unaambia Roho Mtakatifu nisaidie, afu unafungua tu mahali popote. Afu unafunga macho, unapeka kidole. Ukiona huu ndo mstari wa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukila chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula. Ukila chakula kama dawa, utakula dawa kama nini?
Chakula. Baba yangu, unajua baba yangu ni Masai, sisi ni Wamasai, na alikuwa na tabia ambayo sio kawaida uikute kwenye tabia kwa wanaume wa Kimasai. Yeye pale kwenye ile nyumba ya kwetu ndiye aliyekuwa anaenda sokoni. Kwa hiyo akanifundisha na mimi kwenda sokoni. Sasa tukiwa tuko sokoni, anapita, yani anapenda kupita, yani anahakikisha kikapu kinajaa mboga mboga za rangi tofauti, karoti, njegere, machungwa, yani rangi tofauti. Hebu sema rangi tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia Carlos, ukiwa mbaili kuleta hela sokoni, utazipeleka nyingi zaidi hospitalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu akaniambia kitu kingine, akasema do not go to the supermarket, go to the local market. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia baba, kwa sababu gani? Akasema mwanangu, kwani wewe hujui na kupeleka shule ya Kikristo kwa sababu gani? Anasema sisi tumeumbwa kwa udongo, vitu vya udongo ndo vinalisha hiki kilichotoka kwenye udongo, sio vitu vya kiwandani. Vitu vya kiwandani vinaliwa na mashine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako acha kuishi kama mashine. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Naturally umeumbwa na udongo, kula vinavyotokana na udongo. Spiritually you are born by the word. Kula neno, kula neno, kula neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema nitakula neno. Sio tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu mtu akamwambia, huyu akida akamwambia Yesu, mimi ni mtu niliye chini ya mamlaka. Ninamwambia askari wangu huyu nenda, na anaenda. Hakikisha tu uko chini ya mamlaka. When you are under authority, whatever you command will obey you. Ukiwa chini ya mamlaka, chochote unachokiamuru kitakutii. Namwambia huyu njoo, naye huja. Kwa hiyo ina maana mamlaka inakuwezesha kuondoa visivyotakiwa na kuviita vinavyotakiwa. Na mwambia mtumishi wangu fanya hivi, naye anafanya hivi. Yesu akamwangalia akasema, Baba, sijaona imani kuu kama hii hata katika Israel. Ilitoka wapi? Uelewa. Hebu sema pamoja nami, uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia pia Mathayo sura ya 15, yani siku hizi saa sijui kuna mtu anasukuma, kuna mtu kunaomba saa ikimbie. Kwenye sura ya 15 ya mstari wa Mathayo, mstari wa 21 hadi 28, tunaona habari za mwanamke Mkananayo wa mipaka ile ya Siforoinike. Alikuwa na mtoto ambaye alikuwa anateswa na pepo, akaja kwa Yesu ili Yesu amponye mtoto wake. Akapiga kelele, Yesu tusaidie. Yesu akampuuza. Wanafunzi wakamwambia Yesu, huyu mama usipomwondoa huyu atatukera, muondoe. Akaambia wanafunzi, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yule mama akaja akaanguka miguuni pake akimsihi, nisaidie. Yesu akasema, siwezi kuchukua chakula cha mbwa, cha watoto, sorry, nikawapa mbwa. Akasema kabisa kabisa kabisa, lakini hata mbwa wanakula makombo yanayoanguka mezani mwa bwana zao. Alikuwa na ufunuo kwamba Yesu ni bwana wake. Yesu sio mbwa, lakini Yesu ni bwana wake. Alipata ufunuo kwamba Yesu hakutumwa na Mungu kwa Wayahudi tu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila, hebu mseme pamoja nami, ili kila. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwangalia yule mama akasema, mama, imani yako ni kubwa, nenda na iwe kwako kama ulivyoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini msingi wa hii imani ni ufahamu wa ufunuo wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ya sita, imani kuu izidio, ever exceeding great faith. Yani ni imani kubwa imeanza kusababisha matukio. Sasa inaposababisha matukio nayo inaendelea kukua, inaendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wathesalonike wa kwanza, kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza, nafikiri ni wa pili, eh? Nafikiri ni Wathesalonike wa pili. Kuna namna nimechanganya kunukuu ili andiko. Yes, Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana. Because your faith grows exceedingly. Na hapa hawasemeshwi na Paulo, wanasemeshwa washirika wa Thesalonike.
Mwambie jirani yako washirika wa Thesalonike. Kwa hiyo washirika wa DUCE, hebu tupeni sababu sisi watumishi tumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo imani yenu inakuwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema, nisome tena, anasema hata imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Nafikiri kesho tutazungumza kidogo kuhusu umuhimu wa upendo ili imani iendelee kukua na kutenda kazi. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vina short circuit imani katika maisha yetu ni kutokuwa na upendo. Imani hutenda kazi kwa njia ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani inayokuwa mwisho wake ni kwenye hatua hii ya sita. Haiwezi, yani huwezi ukafanya imani yako ikue zaidi ya hatua ya sita. Ya saba na nane, Mungu sasa anaingilia kati na kuachilia katika maisha yako kiwango cha kwake cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukuaji lakini ambao unasababishwa na Mungu ukifika kwenye hatua hii. Kwenye hatua ya saba, hatua ya saba au kiwango cha saba ni karama ya imani. Nakumbuka nilisema Roho Mtakatifu ni roho ya imani, si ndio? Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwenye eneo la imani yuko vizuri. Unakumbuka tulisema sijui jana au juzi, tukasema kwamba Yesu anaanzilisha na kukamilisha imani yetu. He is the author and the finisher of our faith. Kwa hiyo Yesu ndo anasababisha imani izaliwe na anaisababisha ikue mpaka izalishe matokeo. Sasa karama ya imani ni imani kama ya Mungu inajidhihirisha ndani ya maisha yako kupitia Roho Mtakatifu. Yaani unaamini kama ambavyo Mungu angeamini kwenye situation kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kiwango cha karama ya imani kuna vitu vikubwa sana, biashara kubwa za ajabu zinazaliwa kwa karama ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha makuu ya ajabu ya taaluma yanazaliwa kupitia karama ya imani. The manifestation of the faith of the Holy Spirit through the life of a believer. Udhihirisho wa imani ya Roho Mtakatifu kupitia maisha ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 12 na mstari wa 9 utakutana na hiyo karama ya imani. Karama ya imani. Level ya 8, hii level ni ya juu kabisa, roho ya imani. You become faith personified. Unakuwa imani inatembea katika mwili. Imani inatembea katika mwili. Yaani huna haja ya kuamini, ushakuwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huitwi tu imani. Yaani wewe unatembea, wewe ni a living witness. Ni udhihirisho wa wazi wa imani ya Mungu katikati ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo utaikuta kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari ule wa 13. Natamani siku ya kesho sasa, siku ya kesho tuje tujifunze this important key of love. Love, the master key to a life of faith. Upendo, ufunguo mkuu kwa ajili ya maisha ya imani. Hebu sema natamani kuishi maisha ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi acha nimshukuru Mungu kwa sababu kuna matangazo kadhaa yatakuja hapa baada ili tuweze kumaliza kwa wakati, uwai kwenye masomo. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako, tunalitukuza, tunakuinua na kukuadhimisha kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya hatua za imani, viwango vya imani ambavyo tumemaliza kuvizungumzia siku hii ya leo. Wajalie watoto wako watoke kiwango kimoja cha imani kwenda kiwango kingine cha imani, e Bwana. Wakakue katika shule ya imani kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu aliye hai. Ninaomba e Mungu ndani yao kiu ya kusoma maneno ya Mungu kama ambavyo ulisema utamwaga katika siku za mwisho, kiu na njaa, sio kiu ya maji wala njaa ya chakula, bali kiu na njaa ya kusikia maneno yako. Hiyo kiu na njaa ikaachiliwe katika watu wako, ili wakawa wasomaji na watafutaji wa neno kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja mwenye pumzi na aseme amen.